Okay. Sasa leo nataka niwape darasa moja ambalo labda tungeweza kuliangalia hili darasa linasemaje. Darasa letu leo linasema hivi: usifanye kosa hili katika mapenzi utajuta. Unajua ni kosa gani? Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna makosa ambayo ni makubwa katika mapenzi, hasa katika ndoa. Hili kosa ni kubwa na utakuja kulijutia. Sasa hebu nisikilize. Jaribu tu kukumbusha ubongo wako kidogo, jambo dogo, ila ndio sosi ya mambo yote mabaya katika ndoa au mapenzi. Usiwe na mahusiano ya kimapenzi na mtu unayempenda wewe huku hujajihakikishia kuwa anakupenda yeye au la. Hili ni kosa mojawapo lazima ulijue. Usiwe na mahusiano ya kimapenzi na mtu unayempenda wewe huku hujajihakikishia kwamba yeye anakupenda au la. Kuwa katika mapenzi na mwanamke au mwanamume anayekupenda na si unayempenda. Ikitokea na wewe umempenda pia itakuwa vizuri zaidi. Usiruhusu moyo ukutawale kwenye mapenzi. Moyo utakupeleka direct kwa mtu unayempenda bila kujali anakupenda au la, na mwisho wa siku utajikuta umeumia. Kuna nyuzi nyingi sana kwa vijana kufanyiwa upumbavu wa mapenzi na wapenzi wao humu ndani. Hii inatupa picha kuwa wamependa na hawajapendwa. Upendo ndio utamfanya mwenzako kuonesha huruma na si kufanya ATM mashine kila siku. Upendo ndio utaleta msamaha toka kwa mwenzi wako pale utakapopokea msamaha au pale utakapokosea. Nasema upendo ndio utaleta msamaha toka kwa mwenzi wako pale utakapomkosea. Upendo ndio utamfanya mwenzako asikuchiti ovyo ovyo, yani asikudanganye. Upendo ndio utamfanya mwenzako akusikilize mnapopanga mipango yenu ya kiuchumi. Hivi vitu ambavyo ni vipo ambavyo wewe usipovifuatilia utakuwa umefanya kosa kubwa sana. Hakikisha unapopenda umependwa. Usipende usipopendwa. Usilazimishe pasipo pendo. Uchumi unapangwa na watu wawili, wewe na mwenzi wako. Usiseme kwamba eti mwanaume peke yake ukakaa ndani ukaanza tu kupanga mipango yako ikakubalika ikawa bie. Si kweli. Lazima upate mwanamke mtakaoendana. Tule maharage, mnakula maharage. Tule mchicha, wote mtakula mchicha. Sio wewe unapanga kula mchicha, mwenzako anapanga kula wali nyama. Wewe unapanga kujenga, mwenzako anapanga kucheza ngoma. Wewe unapanga kulipa kodi ya nyumba, mwenzako anapanga kwenda kwenye harusi ya mdogo wake. Hapa hamtaweza kufika, na hili itakuwa ni kosa kubwa katika mahusiano yako ya kindoa. Basi nafikiri utakuwa umenielewa vizuri zaidi. Mimi kwa leo ngoja niishie hapa. Tutaonana tena wiki ijayo inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda. Basi wewe usisahau kusubscribe page yetu hapo chini, gonga like yako, andika comment yako kama una jambo la kutuambia au unahisi jambo fulani, unaweza ukatueleza, sisi tutalifanyia kazi na tutazidi kutoa elimu kwa wengine. Lengo letu ni kutoa elimu, darasa letu ni kupata elimu kutoka kwa watu na sisi tunawafikishia katika jamii. Asanteni sana. Bye.